Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni kipindi mahususi kwa ajili ya kusudi la Mungu katika maisha ya watoto wa Mungu. Somo ambalo liko hewani katika siku ya leo lina kichwa kinachosema vitu vitatu ambavyo mtu hapendi ila Mungu anapenda. Vitu vitatu ambavyo mtu hapendi ila Mungu anapenda. Somo letu kusudi lake ni kutupa kutambua umuhimu wa vitu vitatu ambavyo kwa asili mtu havipendi. Na kwa sababu Mungu anapenda, kwa hiyo na wewe ni lazima upende, maana ndiko kwenye siri ya ustawi wa watu wa Mungu. Roho Mtakatifu yuko tayari kukusaidia, kunisaidia, ili kutupa siri hii, ili kila ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yako upate kukipata. Karibu sana Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter. Mungu akubariki sana unapoanza kujifunza kupitia Nuru ya Maisha. Jambo la kwanza ambalo mtu au watu hawapendi lakini Mungu anapenda ni dharau au kulaumiwa. Watu hawapendi kudharauliwa, hawapendi kulaumiwa. Na usipojua kushughulikia hii hali pale unapolaumiwa au unapodharauliwa, inampa adui nafasi ya kuharibu maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Efeso ule mlango wa 4 na mstari wa 27, Biblia inasema hivi: wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo unapochukia au unapokasirika pale unapoonewa au kudharauliwa, uwe na uhakika unampa ibilisi nafasi. Kwa hiyo ibilisi akipata nafasi, ndipo analeta uharibifu katika fikra au kuwaza kwako. Unaanza kuwaza vibaya. Kuwaza vibaya ni kuwaza tofauti na Mungu anavyokuwazia. Lakini hiyo hali ikiendelea, kitu gani kinatokea? Zinaleta uharibifu katika mwili. Kwa hiyo hapo inawezekana ikawa ni magonjwa, inawezekana ni ulemavu, lakini inawezekana kukawa na vita ya maneno au ya ngumi kabisa. Lakini ni kwa sababu hukukubali kudharauliwa au kuonewa, hukujua namna ya kushughulikia hiyo hali inapokutokea katika maisha yako. Mungu anatumia hivyo vitu, hiyo hali ya kuonewa au kudharauliwa, kutengeneza kitu kinachoitwa unyenyekevu. Lakini anatengeneza uponyaji mkubwa wa nafsi yako na nafsi ya watu wengine. Pale unapokubali na unapojua kuishughulikia hiyo hali ya kudharauliwa au kuonewa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua namna ya kuishughulikia. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 53 na mstari ule wa 5, Biblia inasema hivi: bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Andiko hili Nabii Isaya anatupa au kutuonyesha kwa Yesu alikubali dharau, alikubali laumu, kwa kuwa alijua kupitia hali hiyo Mungu anaumba unyenyekevu na uponyaji mkubwa kwa nafsi yake, lakini na kwa watu wote ambao yeye alipewa. Hivyo hata wewe ukikubali dharau na laumu kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Mungu, unaiponya nafsi yako, lakini unaleta uponyaji mkubwa kwa familia yako na kwa jamii yote inayokuzunguka. Kwa hiyo unapokubali na kujua namna ya kuishughulikia hii hali, hiyo ni dalili kubwa ya mtu aliyekuwa kiroho. Na siku zote utaishi maisha yenye baraka na ya furaha pale unapojua kuwa ndani ya dharau na ndani ya kuonewa kuna uponyaji mkubwa, na ndani yake kunaumbika unyenyekevu. Itakusaidia na utaishi kwa ushindi. Jambo la pili ambalo watu hawalipendi ila Mungu analipenda ni hili: kuonywa. Watu hawapendi kuonywa, lakini Mungu anapenda sisi tuonywe sana, kwa sababu kuna siri katika kupokea maonyo, na kuna jambo kubwa ambalo Mungu anafanya kupitia kuonywa. Na Mungu anapenda mtu anayekubali kuonywa bila kuangalia nafasi yake. Wapo ambao hawapendi kuonywa na wazazi. Sababu inaweza ikawa kwenye maisha ya ujana wake aliharibu, au unamzidi kwa elimu, kwa hiyo huoni kama ana jambo la kukuonya. Lakini wako ambao hawakubali maonyo kutoka kwa wakuu wao wa kazi, iwe ameajiriwa au yuko kwenye biashara, kisa wanaona wamewazidi elimu au umri au ujuzi. Lakini wako ambao hawakubali kuonywa na watoto wao, sababu ni mtoto. Wanasahau kwamba Mungu ana uwezo wa kutumia yoyote kukusaidia wewe ili usipate madhara kwa ajili ya kesho. Lakini wako ambao wanapata tabu sana kuonywa na waume zao au na wake zao kwa sababu tofauti tofauti.
Hiyo sio sawa na Mungu hapendi. Kwa ziko sababu nyingi ambazo zinapelekea watu kutopenda kuonywa. Unapopata tabu ya kupokea maonyo kwa sababu ya nafasi ambayo unayo, ambayo kwa hakika ni Mungu alikupa, utambue kwamba hiko ni kiburi. Mungu hapendi kiburi. Hivyo utakosa neema kwenye maisha yako kwa sababu ya kiburi. Ukisoma kile kitabu cha Petro wa kwanza ule mlango wa 5 na mstari ule wa 5, Biblia inasema hivi: naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Kwa hiyo unapokubali maonyo bila kujali nafasi ya huyo anayekuonya, inakupa wewe neema machoni pa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaitumia sana maonyo kukubariki wewe, kukufanya wewe ustawi. Ukisoma kile kitabu cha Waebrania ule mlango wa 11 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana, bado kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ya ulimwengu, akawa mrisi wa haki ipatikanayo kwa imani. Kwa hiyo unaweza kuona mtumishi wa Mungu Nuhu alitambua siri ya kupokea maonyo, kwamba kwenye maonyo kuna kitu kikubwa ambacho Mungu huwa anafanya. Kwa hiyo alipoonywa kwa habari ya kutengeneza safina, Nuhu alichangamka akafata maelekezo yote aliyopewa, kwa sababu alijua iko siri kubwa katika kutii au kukubali kile unachoonywa. Unapokubali kuonywa kwa kumheshimu Mungu, unasababisha uponyaji wa maisha yako na familia yako na jamii yote ulioitwa kwayo. Kwa hiyo Mungu akusaidie uwe na utayari wa kukubali kuonywa bila kuangalia nafasi uliyokuwa nayo au nafasi aliyokuwa nayo huyo anayekuonya, na hapo uponyaji unakuwa garantii kwa maisha yako. Jambo la tatu ambalo watu hawapendi lakini Mungu anapenda ni kuonewa au kupoteza. Watu hawapendi kupoteza, watu hawapendi kuonewa kwenye maisha yao. Lakini kwa Mungu kwenye kuonewa na kwenye kupoteza kuna jambo kubwa ambalo Mungu anafanya. Watu wengi hawapendi kuonewa au kupoteza kwa sababu ya kujitumainia wenyewe. Unapojitumainia wewe mwenyewe au unapoitumainia nafsi yako, hapo ndipo penye maumivu na utaona hasara pale unapopoteza au kuonewa. Na adui huwa anaitafuta sana nafasi hiyo ili aitumie kuleta uharibifu kwenye maisha yako.
Ukitambua wewe ni mali ya Bwana na vyote ulivyo navyo ni vya Bwana, hiyo hali unampa Mungu nafasi ya kugeuza kule kuonewa kwako au kule kupoteza kwako kuwe uponyaji kwako na kwa watu wengi. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua ya kwamba wewe ni mali ya Mungu na vyote ulivyo navyo ni mali ya Mungu. Hiyo itakusaidia siku zote kutokuona kwamba unapoteza au kuonewa, kwa sababu Mungu hawezi kuonewa wala mali yake haiwezi kupotea, kwa sababu vyote ni mali ya Bwana. Kwa hiyo unatoa nafasi kubwa kwa Mungu kugeuza mambo, na uponyaji mkubwa utaanza kuonekana katika maisha yako. Yohana 3:6 Biblia inatukumbusha, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali hawe na uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu alimtoa Yesu kama sadaka, hakupoteza. Na Yesu alikubali kuonewa ili mimi na wewe tupate ustawi au wokovu katika maisha yetu. Na Yesu hakuona kwamba anaonewa, hakuona, japokuwa ni kweli alionekana kama anaonewa. Hivyo unapotambua au unapokubali kuonewa au kupoteza kwa ajili ya Mungu jambo lolote, hakika haupotezi au kuonewa, bali unawekeza uponyaji mkubwa katika maisha yako na jamii inayokuzunguka. Mungu akubariki sana. Tunza haya mambo matatu, yaweke kwenye matendo na utaanza kuona matokeo yake.